Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Weekend. Mtazamaji, jioni hii naye mheshimiwa ndani ya studio amekuwa mbunge, amekuwa spika wa bunge la kitaifa, amekuwa waziri wa utumishi wa umma, lakini kuu zaidi ni kwamba alikuwa mwanasheria wa Kenya, mtazamaji, kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2024 ambapo amehudumu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Karibu sana JB Muturi, mheshimiwa.
Asante sana Nicholas.
Naam. Kitabu kizuri naona umekizindua, umekiita The Fight for Order, na ambalo limenivutia zaidi katika kitabu hiki mtazamaji ni kwamba ameandika The Secret Political Deals na mengine. Mheshimiwa, hebu kisome,
The Secret Political Deals, Statecraft and the Reckoning with Power.
hebu tueleze inahusu nini mheshimiwa? Inahusu nini?
Secret Political Deals. Unajua katika serikali yoyote kuna mambo mengi huwa
Fiche.
wananchi huwa hawajui na hata hajumuishwi katika wakati serikali inafanya, na mengine hasa yale ambayo si ile ambayo iko kinyume cha sheria, hiyo mara nyingi sana huwa haijulikani mpaka wakati jambo linatokea mwisho mwisho, wakati hasa mkaguzi wa vitabu vya serikali, Auditor General, anapokuja kugundua la kuna jambo lilifanyika, kitu kilitendeka pale.
Kweli.
Hayo yote huwa yanafichwa, yanakuja kupatikana nyumaye.
Kweli.
Alafu of course kuna vitu political deals, vitu zingine zinafanyika kule, unaweza fikiria ni sheria inafuata, lakini kumbe ni siasa tu. Mambo yanaenda, unaweka huyu pale, weka yule mwingine pale, ni political deals.
Kweli.
Alafu naye sasa hii inaita statecraft. Ni wale watu sasa wale wa ndani pale vile wanaunda vitu. Saa zingine vinaonekana ikiwa vitu kama ni genuine, lakini kumbe mule ndani ndio kuna mambo mengi sana.
Mambo mengi sana yamefichwa. Kweli. Mheshimiwa, umeanza vizuri. Sasa ningependa nikuulize swali, maanake umehudumu kwa serikali nyingi tu na historia yako ni historia pevu, ni historia kubwa sana, lakini hasa ningependa tugusie kuanzia mwaka 2022 kwa sababu uliingia upande wa Kenya Kwanza, mkajiunga, mkaunda serikali. Je, umefurahia kuhudumu katika serikali ya Kenya Kwanza?
Naweza sema ndio na la. Kwa sababu mwanzo mwanzo mimi mwenyewe nilikuwa na vile nilikuwa najisikia wakati tuseme ni songe kidogo hapo kabla ya kuanza serikali, wakati William Ruto alipokuja kunitafuta, kwa sababu alikuwa amenitafuta, tulizungumza kwa simu, lakini sasa ikaonekana amekuwa na haja sana ni muunga mkono.
Naam.
Tulikuja tukaketi, na mwanzo kwanza alikuwa ameniahidi mimi ndio nitakuwa mgombea mwenza wake, na nikamwambia, lakini nikamwambia mimi siwezi kuingia kwa chama chake cha UDA.
UDA.
Nikamwambia mimi niko na chama changu cha DP na naona itakuwa mzuri kama tutaweza changanya namna hiyo.
Naam.
Na tulipoendelea mambo, hata kabla tujakuja kuketi, nikaona Moses Wetangula ambaye ni kinara wa chama cha Ford Kenya ameingia.
Musalia Mudavadi, ANC.
Musalia Mudavadi, unakumbuka siku ya earthquake pale Bomas of Kenya, walipoingia tukaendelea kuzungumza, na nikajua mimi nilikuwa nimemwambia William Ruto mambo ya kuwa speaker nimetosheka, sitaki kuendelea kuwa speaker tena.
Naam.
So vile sasa aliniambia Wetangula ndiye atakuwa speaker, alafu Musalia atatafutiwa kazi, atatafutiwa cheo, ijapokuwa katiba hakuna. Kwa katiba hakuna cheo kama hii. Hii unaona inaitwa PCS.
Prime Cabinet Secretary.
Hata sijui kwa nini mahakama Kenya hazijaamua hiyo maneno. Hakuna, kwa sababu katiba ya Kenya inasema cabinet, kipengee 152 number 1 inasema Cabinet itakuwa A, rais, B, naibu wake, C, mwanasheria mkuu, D, kwa kimombo wanasema not fewer than 14 and not more than 22 cabinet secretaries. Hiyo ndio cabinet.
Lakini mheshimiwa, ulikuwa mwanasheria mkuu. Je, ulimshauri rais kuhusiana na hii position ya Musalia Mudavadi?
Yeah. Hii hata wakati ilianza kutengenezwa mimi kwa sababu si najua, nilijua yule alikuwa na koroga koroga hiyo maneno alikuwa Kindiki. Alikuwa unajua Kindiki kama mwanasheria pia, na walikuwa wamefanya kazi na William Ruto kwa muda mrefu, ndiye alikuwa anafanya hiyo maneno. Mimi nikamwambia hii kiti, hii cheo natengeneza hapa haiko kwa katiba. Akasema ndio, lakini najua sasa vile tuliwaahidi lazima, haina maana, itakuwa tu ni kitu ya mtu akuwe asikie yako juu. Okay, nikamwambia sawa sawa tu, kama mnatengeneza kitu ambayo it's just to fly, to kufurahisha mtu.
Kufurahisha watu.
Sasa ikasemekana, unajua sasa community yake pahali anatoka ni vizuri waone kwamba mtu yao amepata wadhifa mkubwa, lakini ni wadhifa ambao hauko kwa katiba.
Mheshimiwa,
Lakini ulikuwa unaniuliza kama nilifurahi.
kama ulifurahi kufanya kazi na William Ruto?
Mara ya kwanza nilikuwa nafikiri mimi tutaenda kufanya kazi kulingana na vile William Ruto alikuwa ameambia, unajua kwa kampeni tu ahadi zile za kwanza, vile ile ya kwa mwananchi wa chini, hiyo ndio ilinifutia.
Ahadi nyingi.
Nasema kama kweli tutaenda kufanya kazi, tuhudumie mwananchi wa chini, eh? Huyu anaitwa hustler, Mama mboga, boda boda.
Mama mboga.
Alafu tu mambo ya afya vile tulikuwa tumesema kila mtu vile atashughulikiwa.
Ikakufurahisha.
Mimi nikaona basi hapa kweli Kenya tutai transform.
Kisha baadaye.
Oh, wacha tuingie kwa ofisi. Ile tena mambo ikaanza ikawa ni hadithi hadithi kila siku. Oh, tunaanza Hustler Fund nini, lakini ile policy zile za kufanya ule mwananchi wa chini apate kuinuka ni gani? Oh, ikaanza tena, oh, hakuna pesa, wajua nini, treasury wametuweketi, hakuna pesa. Mimi nikajiambia sasa, kwa sababu mimi kazi yangu ni pale State Law Office, wacha niangalie kwanza hapa niko ni nini, kwa sababu nilikuwa nimetembea pale nikaona kweli kuna wafanyikazi wazuri sana, watu wamesoma vizuri, lakini environment pahali wanafanyia kazi, environment ilikuwa duni sana.
Kwa hivyo kifupi.
Nikaona mimi wacha nifanye hivi kwanza, wacha niangalie hapa kwangu, kwa sababu unajua kila wizara wanakutumia maneno, tuambie hii, tupatie, tushauri kwa hiki, kushauri kwa kile kingine.
Aha. Aha.
National Treasury ndio hao kila siku, rais mwenyewe, county governments. So nikaona let me concentrate na hii pahali ya mazingara hii ya pahali ya maofisa wanafanyia kazi, ndio hata wao wajisikie kweli pahali wanafanyia kazi ni pahali panaheshimika.
Kweli.
So mimi unajua sasa nikasema kwa sababu si kazi yangu kutengeneza zile policies, nitaenda kuchangia zikiletwa kwa baraza la mawaziri. So wacha mimi ni kimbize yale yako pale. So nikaanza kushughulikia mambo ya mazingara ya wafanyikazi wa ofisi ya mwanasheria mkuu.
Kweli. Mheshimiwa, nakuregesha nyuma kidogo tu pale ambapo ulimpa rais ushauri kuhusiana na nafasi ya Musalia Mudavadi kama PCS, Prime Cabinet Secretary. Na katika hilo rais amepatikana ama amenaswa kwenye kamera akisema kwamba you are incompetent na kwamba afisi ambayo ulikuwa unahudumu kama mwanasheria mkuu haukuwa unatosheleza ama haukuwa umefikia viwango vya kuongoza ofisi ile, you are incompetent. Unasemaje kuhusiana na hilo ukizingatiwa kwamba ni wewe binafsi ambaye ulikuwa unampa baadhi ya hizi shauri ambazo hakuzizingatia?
Wajua William Ruto ako shina moja. Mimi sijaona mtu mrongo kama huyu. Eh? Mimi sijaona, nafikiri huyu ule inaitwa pathological liar. Kwanza aliponiuliza kama nitachukua kazi ya mwanasheria mkuu, nilikataa. Na tukakaa siku kama mbili tatu hivi, Nikaitwa na Wetangula, tukaenda tukakutana pahali Karen, akaniambia ametumwa na rais. Akaniuliza, nikamuuliza umetumwa aje? Nimeambiwa nikuje kwa sababu rais anajua tulikuwa Wetangula tumesoma pamoja, tulikuwa tunalala chumba kimoja, class moja. Mimi pahali nilianza kufanya kazi, my first station nilipoanza kazi ilikuwa Bungoma, ambako ndiko nyumbani kwa kina Moses Wetangula. Kwa hivyo Moses ni mtu tumekuwa naye, tumekuwa marafiki wa ndani sana.
Naam.
So ndio sababu rais akamtuma Moses. Nikamwambia unajua nini? Nilimwambia huyu sitaki hiyo kazi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia unajua, naanza kuangalia, naona William nikichukua hii kazi kama hata nipatie nafasi nifanye vile inatakiwa. Na mimi sitaki tutaanze, unajua sasa nikimshauri nimwambie hii sheria inasema hivi. Na kwa sababu sio kitu personal, ni kwa sababu ya kutumikia nchi. Sitataka kuwa ananiambia hapana, sijui inaweza fanyika hivi nini. No, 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 no. Nikamwambia that's the reason sitaki kuchukua hii kazi. Sasa Moses nikamwambia enda umpatie jibu. Moses akaniambia hapana, hiyo siwezi kumwambia, labda wewe mwenyewe utafute siku. Nikamwambia sawa, kama huwezi mimi nitamwambia. So tukakaa kaa tena siku kidogo, tukawa tumekutana tena huko Ikulu kidogo, tunazungumza. Tulipomaliza tukiondoka zote, akaniambia JB, bado niko na mambo na wewe. Gani tena? Tukaingia kwa ofisi. Tukiwa pale akaniambia unajua sijamaliza na wewe. Nikamuuliza kumaliza nini? Aja sasa wakati huo hakuwa ameunda baraza la mawaziri.
Naam.
Akaniambia unajua JB, niko na marafiki wengi sana wanasheria, lakini ni wewe mimi nataka, kwa sababu mimi najua you are stickler to the law. Nikamwambia mimi wacha nikwambie ukweli, kwa nini sitaki kuchukua kazi? Nikamwelezea ni kwa sababu mimi sitaki tukosane bure. Kwa sababu mimi ni wewe unajua kama ni sheria vile inasema hivyo ndivyo mimi nafuata. Na nitachukia, nitakasirika ikiwa nikikushauri kulingana na vile sheria inasema, uanze kuniambia mambo zingine. Kwa hivyo that's the reason why I don't want to take up the job. Akaniambia exactly that's the reason I want you. Alafu tena kidogo hapo ananiambia lakini unajua hata JB, hata mimi kazi zingine za mawaziri hawa, au unajua kama ni procurement yoyote yole ile inafika 5 billion lazima watakuja kuomba wewe kama mwanasheria mkuu.
Naam. Naam.
Nikamwambia hapana, hiyo mimi naijua. Na sijakuwa na sina tamaa ya mambo ya procurement.
Kweli.
Ni vile nasema sheria, mimi kama utanikubalisha nifanye kazi kulingana na vile mujibu wa sheria nitadeliver.
Nitadeliver. Mheshimiwa.
Akaniambia basi kama hivyo ndivyo nataka, you have it, you have my word.
Lakini baadaye ukawa kwamba yuko incompetent. Nitakuwa narudi utueleze kwa nini unahisi kwamba alitoa usemi huo.
Ndio hiyo.
Tupate mapumziko mafupi mtazamaji, muda si mrefu tunarudi na haya majadiliano ama mazungumzo, na hasa katika hilo vile vile JB Muturi katika kitabu chake ukurasa wa 395 anasema kwamba anauliza swali, what were they really saying was Kenya is broke? Walikuwa wanamaanisha nini wakisema kwamba Kenya haina fedha wakati ule? Maanake alikuwa katika serikali ya William Ruto wakati ilikuwa inaanza, na usemi huo tulisikia empty coffers. Atakuwa anatueleza kina zaidi mtazamaji, hivyo usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, naendelea kutazama taarifa za NTV Weekend. Ndani ya studio JB Muturi, huyu ni Justin Bedan Muturi ambaye alikuwa mwanasheria mkuu wa Kenya, halikadhalika alikuwa waziri wa utumishi wa umma, kando na kuwa spika wa bunge la kitaifa katika serikali iliyopita, serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na amekuwa na historia ndefu tu kuhusiana na siasa za hapa nchini. Bwana Muturi, kwa hivyo ilifika wakati gani kwamba kwa sasa you incompetent katika serikali ama kuhudumu katika nafasi ya AG?
Well, kwa mafikiri yangu, kwa sababu kuna vitu nyingi sana ambavyo William alikuwa anajaribu nipitishe Najua sasa ukimshauri jambo fulani na anaenda anaona ni kweli ndio sheria inasema, kumbe yeye anakasirika. Can I tell you, William Ruto na watu wake, iko siku walijaribu kuletea bill, sijui alikuwa ametoa wapi, ati to establish the office of the first lady. Wale vijana wake alituma waniletee nikiwa mwanasheria pale, mwanasheria mkuu, nikaangalia, nikasoma, nikaisoma, nikawatupia, nikaambia, "Go back, return to sender. Kitu gani hiki mnaniletea? Ni wapi duniani mshasikia kitu kama hichi, eh? Nani amedraft hizi sheria mnaniletea?" Unajua hiyo yote sasa inaonyesha William ni anasema ni incompetent. William, mimi mwenyewe ni kama ushauri wa kwanza nilimwambia hii ofisi ya Felix Koskei kama vile ilikuwa kinywa, na mimi hata wakati ya Uhuru nilikuwa nimesema hii ofisi is unconstitutional. Huwezi kuwa na ofisi unaita chief of staff na head of public service na ni mtu who is never vetted by parliament. Anakuwa ndiye anaongoza makatibu, eh? Na saa zingine hata baraza la mawaziri, na ni mtu is the only one who is not vetted. Nikasema hii, na hiyo nilianza kitambo, sio wakati huu nimekuwa ni nikamwambia hii kitu tujaribu, jaribuni mrekebishe, la sivyo apelekwe kule bungeni akuwe vetted. Yes. So unajua sasa kama umeshauri mambo haya, ile mambo ya wengine communication people, Hussein Mohamed, wakati Malala alikuwa Secretary General wa UDA, David D, wote kina Monica Juma, wote wanataka kila siku wanataka kuwa katika mikutano ya baraza la mawaziri. Pia hiyo nikashauri, ilikuwa mwanzo mwanzo tu,
Na bado yanaendelea.
si bado wanaendelea, bado wanaendelea. Koti juzi iliamua kwamba wanaweza itwa, which is the correct thing. Baraza la mawaziri linaweza ita mtu yoyote aje ashauri kwa jambo fulani, lakini sio ati kila wakati wako kwa mikutano, wanakaa kwa mikutano wakifanya nini?
Naam. Naam.
Hayo ni ukishauri namna hiyo, ukisema hii ni makosa, wewe kwa William Ruto unakuwa incompetent. Nikimwambia hii mambo nataka kununua shamba ile ya Kedong, Settlement Fund Trustee kwa sheria inatakiwa kununua shamba to resettle wale watu landless.
Naam.
Haiwezi pesa ya Settlement Fund Trustee haiwezi kutumiwa kununua shamba ya kufanya industrial park na vitu nyingine nyingi sana hapo. Nikamwambia no, rais, hii haiwezekani, utakuwa unavunja sheria, na mimi tayari nimetoa uamuzi wangu, maoni yangu, ushauri wangu, na mimi siwezi sibadilishi.
Aha.
Haya, unakumbuka ile ingine Ruto mwenyewe ndio ananipigia simu nikiwa tunatoka India, niko nimefika airport Dubai, ananipigia simu atienda sign na watu sijui. When I googled those people, nikaona they were Russian oligarchs.
Kwa hivyo
Na anataka pesa ikuje tena kinyume cha sheria.
aha.
Namwambia hata kama hawa watu wanapeana grant, katiba inasema hata kama ni grant ama loan lazima ipitie consolidated fund, haiwezi kwenda kwa wizara direct. Ile alikuwa anasema ya kupanda miti, eh. Hao watu walikuwa ya kwanza ilikuwa inakuja $1 million. Nikamwambia hata kama ni grant lazima ipitie National Consolidated Fund through the National Treasury, lakini anakataa.
Naam.
Ndio hiyo alikuwa ananiambia niweke ni sign kule, nikakataa. So sasa kama unamkataza pesa kama hiyo, kweli kweli, si unaona lazima utakuwa incompetent, eh?
Unakuwa incompetent.
Kwa sababu Ruto has never said, which is one piece of advice that I gave, eh, that was incompetent.
Mheshimiwa. Hakutoa ushahidi wote wala kusema ni gani.
Hajasema, ni kupiga mdomo tu hivyo, anasema, anakaa hivi anasema hii nitaenda kujenga airport nini, vitu kama hivyo vitu, he's a guy given to just telling lies on a daily basis.
Mheshimiwa, ni kuregesha katika swala, maanake ulilizungumzia na ulijitokeza kimasomaso ukazungumza kuhusiana na mwanao kutekwa nyara na binafsi ukaenda kwa Rais William Ruto na ukamweleza na ukapata mwanao. Sitaki tuyarudie maanake tushayapata tayari. Lakini kuna kisa cha mataifa ya Afrika Mashariki, kuna Kenya, Uganda, Tanzania, na tumeona hayo ambapo Rais Museveni amesema kwamba alikuwa na Wakenya wawili Bob Njagi na Nicholas Oyo, walikuwa kwenye friji kidogo, licha ya kwamba taifa hilo hilo lilikataa na likakana kwamba hawa hawako mikononi mwetu. Unazungumziaje masuala haya ya Afrika Mashariki? Vilevile kuna swala la Tanzania baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29.
Kwa maoni yangu naona Afrika Mashariki tuko katika mashakani, kwa sababu zote ukiangalia ile inaitwa the Constitutive Act, ile ya community, ile set up the East African Community,
Naam.
inaongea mambo ya human rights, human dignity, rule of law. Sasa na tunaona yale yanaendelea sasa katika nchi zetu tatu. Kwanza hizi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Msemaji wa jeshi la Uganda alisema hawana record yoyote kuhusu Bob Njagi na Oyo Nicholas.
Uganda.
Yeah. Polisi pia wakasema vile vile.
Naam.
Wakaenda mpaka kotini, mpaka mahakama. Jaji wa mahakama kuu ya Tanzania akasema sasa ni kama unajaribu kutoa damu kutoka kwa jiwe.
Wakasema hawako.
Can't get blood out of a rock. Kwa sababu hawa wanasema si hao wako nao.
Naam.
Sasa leo hii ama jana, Rais Museveni mwenyewe ndiye amesema walikuwa ndani ya fridge. Sijui sasa fridge kule Uganda mtu akiwekwa kwa fridge kuna record, kwa sababu polisi walisema hawana record, jeshi wakasema hawana record.
Ina maana gani? Walitoka wapi?
Bob na Nicholas wamesema walikuwa wanateswa na wanajeshi.
Kwa hivyo walikuwa wapi basi?
Sasa fridge inaonekana ni huko kwa jeshi.
Mheshimiwa, shikilia hapo.
Sasa unaona hii inafanana kabisa kama ile yangu na vile hapa Kenya. Rais Ruto alikuwa anaulizwa nani wanateka watu nyara hapa, anasema polisi wanasema hawajui, rais mwenyewe anasema hajui, na hajui ni kina nani.
Naam. Naam. Lakini mwisho amepatikana.
Sasa mwisho anapatikana. Na unakumbuka Rais Ruto siku moja akijibu, alikuwa na visit ya rais wa Finland, akaulizwa swali na mwanahabari mmoja pale, akasema mwenyewe wale wenye walikuwa wametekwa nyara wote tumewaachilia na tukawapeleka kwao manyumbani.
Naam. Tumarudisha. Naam.
Na ndipo hapo nikarudi nikasema basi Rais Ruto ndiye anajua ni kina nani wanateka watu nyara.
Mheshimiwa, nataka kushikilia hapo kidogo maana tutazungumza kwa kina zaidi. Kitabu hiki mtazamaji akipate wapi?
Nuria Bookshop, Bookstore pale Yaya Center second floor, na Kibanda hapa Corner House fifth floor.
Naam. Bila shaka.
Nuria wako hapa karibu sana hapa, sijui juu hapa Biashara Kimathi Street ama Biashara Street.
Kimathi Street. Naam.
Yeah.
Mtazamaji, hichi ni kitabu chake Justin Muturi ambacho amekizindua. Bila shaka unaweza kukipata katika maduka hayo ambayo ameyataja. Bila shaka tutakuwa na haya mazungumzo muda si mrefu, mheshimiwa. Mtazamaji, naomba tupate mapumziko mafupi muda si mrefu, taarifa za spoti pamoja na haya mahojiano hapo baadaye. Usiende mbali.